Jumamosi hii ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021. Umoja wa Tanzania wanaopatikana Marekani, yaani DICOTA, kwa wale ambao mfahamu kirefu chake ni Diaspora Council of Tanzanians in America. Huu umoja umeandaa webinar moja maalum. Webinar hiyo ni kuhusu umuhimu wa chanjo za COVID-19. Tunafahamu janga hili la coronavirus au ni linavyokuwa limekuwa limeathiri watu wengi sana duniani hapa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vimetokea katika kipindi hiki, kuna vaccine ambao ndio chanjo tunasema tunaizungumzia. Sasa kuna umuhimu gani wa hii chanjo? Je, watu wachukue hii chanjo au wasichukue hiyo chanjo? Mjadala utakuwa ni mzuri sana kwa kupitia njia ya webinar, kupitia Zoom, ambapo linki ya webinar hii nitakupa hapa katika description ya hii video, lakini unatakiwa kufanya kitu kimoja, kwenda kujisajili na kuweza kuhudhuria. Ni bure, hakuna gharama yote ile pale. Inaweza kuwaleta watu wote wa Tanzania, walioko Marekani, walioko Uingereza, walioko nchi zingine za Ulaya, walioko nchi zingine za bara la Afrika kuweza kujifunza au kusikia na wenyewe kuweza kuchangia baadhi ya mambo walionayo kuhusiana na umuhimu wa chanjo za COVID-19. Sasa basi, katika majadiliano haya, kina nani ndio presenters, kina nani ndio watu wa mada wakuu? Watu wa mada ni kama wafuatao. Wa kwanza ni Ida au Aida, sijajua jinsi gani kutamka jina lake vizuri, Hadjivayanis ambaye yuko London, nadhani kama sijakosea ni University of London, katika School of African Studies yuko pale. Atakuwa ni mmoja kati ya watu wa mada. Mwingine atakuwa ni Bi Agnetta Kamugisha, yeye yuko North Carolina. Then kutakuwa na Dr. Hamza Hassan, na yeye yuko London. Lakini vile vile nitakuwa mtaalamu mwenyewe hapa Ernest Boniface Makulilo nikitokea Missouri, Marekani hapa hapa. Lakini mratibu wa mjadala huu au majadiliano hayo kuhusiana na umuhimu wa chanjo hizi, imebidi tumlete mtaalamu wetu, daktari bingwa Frank Minja, Dr. Frank Minja ambaye yuko katika jimbo la Georgia, anatoka katika mji wa Atlanta, Georgia, ndipo atakuwa anaongoza au mratibu mkubwa wa mjadala huu. Frank Minja vile vile ni rais wa DICOTA kwa hapa Marekani. Sasa basi, muda gani unatakiwa kujiunga au kuweza kuhudhuria? Tunafahamu kuna time difference, masaa yanatofautiana kati ya sehemu moja na sehemu nyingine. Sasa nitaanzia kwa hapa hapa Marekani kwanza. Kwa wale watu ambao wako majimbo, tunasema ni Pacific Time, walioko huko majimbo ya California, Washington, Seattle kule, walioko Oregon, Portland kule, walioko sijui Arizona, masaa ya huko wenyewe itakuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi ndipo wataweza kuhudhuria. Tulioko Central Time, mimi nikiwa mmoja wako, niko hapa Missouri, au watu walioko Kansas hapa, itaanzia saa 5 asubuhi. Itaanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 asubuhi ndio utakuwa ni muda ule pale. Alafu watu wa East Coast wenyewe itaanzia saa 5 mpaka saa 7 mchana kwa hapa Marekani, au ni masaa ya Marekani. Lakini sasa je, kwa watu wa Ulaya inakuwaje? Kwa watu walioko Ulaya, walioko masaa ya Uingereza, kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12. Kwa hiyo kwamba hawa watu wa mada wale kutoka Uingereza kwa wenyewe kwao itakuwa ni saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni. Kwa watu walioko Sweden itakuwa ni kuanzia saa 11 au zile Scandinavian kote saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Je, walioko Tanzania wenyewe wanaweza kutupata saa ngapi? Walioko Tanzania mtatupata kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 jioni. Wakati unajiandaa kula futari yako pale, naomba usikilize umuhimu wa chanjo za COVID-19 kwa watu mbalimbali, aidha wamepitia au wanafahamu wamepata hizi chanjo, na wanaweza kuzungumzia kiundani umuhimu wake ni upi, na hasa kwa sisi wa Afrika au kwa sisi wa Tanzania kwa namna moja au nyingine, tuangalie umuhimu wake ni upi, na kama je una faida ya kuchukua wewe kufanya hiyo chanjo au kutokufanya. Tutapata majibu zaidi siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021. Napenda kushukuru sana Umoja wa Tanzania DICOTA, umefanya makubwa sana katika swala zima hili hapa, katika kampeni ya kuvaa barakoa, katika masuala mbalimbali na katika kutoa baadhi ya vitendea kazi au resources mbalimbali, kuleta awareness kubwa ndani ya Marekani na nje ya Marekani hadi kwa Tanzania. Kwa hiyo fuatilia link katika description ya video hii hapa uweze kuhudhuria siku ya Jumamosi. Kumbuka, hata kama una mpango wa kuhudhuria, tuma Ujumbe huu, forward tangazo hili kwa mtu mwingine na yeye aweze kufuatilia kwa makini na yeye aweze kupata. Asanteni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, EBM, nikiongea toka Missouri, Marekani.